Jumatatu ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Hii ni Clouds Habari na mimi naitwa Harris. Siku zimebadilika kidogo, kunaonekana kama kuna kaugumu hivi, yani maisha sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa maana hiyo nitaendelea kukupa mbinu namna gani unaweza ukaishi katika hii hali ambayo tulikuwa nayo, alafu kila kitu kiwe cha kwako kizuri. Hii ni Clouds Habari, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameipongeza taasisi ya Mkapa na Mfuko wa Dunia Global Fund kwa mchango wake wa kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha huduma za kijamii kwa wananchi. Huyu anaitwa Godfrey Kusolwa, yeye anakuja na taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa pongezi hizo akizungumza na wakazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita muda mfupi baada ya msarifu wa taasisi ya Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kukabidhi nyumba 50 za watumishi wa afya kwa mikoa ya Geita, Kagera na Simiyu zilizojengwa na taasisi hiyo. Kutokana na hilo, Rais Magufuli amesema serikali imedhamiria kuboresha huduma za afya nchini na kutoa wito kwa wakurugenzi na watendaji wote wanaosimamia fedha hizo kuzitumia vizuri.
Viongozi wetu wa halmashauri, wa wilaya na wa mikoa, tusimamie miradi yetu kikamilifu. Watanzania hawa wana matumaini makubwa na serikali zao. Wamechoka kukaa wanaonewa kila siku. Na ndiyo maana serikali yangu ninayoiongoza ninazungumza siku zote kwamba nitakuwa upande wa wananchi.
Upande wake, Rais mstaafu Benjamin Mkapa amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yake katika kuimarisha huduma bora za afya.
Tangu taasisi hii ilipoanzishwa, imekuwa ikifanya kazi zake kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali za kuimarisha utoaji huduma za afya katika serikali kuu pamoja na serikali za mitaa katika ngazi zote.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli pia akatoa onyo dhidi ya ubadhirifu wa fedha za umma unaofanywa katika miradi na huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali.
Fedha zimekuwa zikigawiwa hata kwa watu ambao hawaishi. Tumeamua kufanya ukaguzi katika wilaya 11 ambazo tumezikagua, katika mikoa 11 ambazo tumezikagua, madai yalikuwa bilioni 50. Tumekuta madai halali ni bilioni 8.
Kati ya nyumba 50 zilizokabidhiwa leo, 20 zimejengwa Geita, 20 zimejengwa Simiyu na 10 zimejengwa mkoani Kagera, na kwamba nyumba hizo ni kati ya nyumba zote 450 zenye thamani ya shilingi bilioni 26.5 zilizojengwa na taasisi ya Mkapa tangu mpango huo ulipoanzishwa mwaka 2012.